Sisi tunaitwa Young Africa na tumepambania nchi nyingi sana kuhakikisha zinakuwa huru kipindi kile cha ukoloni. Kwa hiyo tunafahamu Simba ni wapinzani wetu na wanacheza na Plateau, unaelewa eh? Kwenye ngazi ya vilabu kila mtu ana nafasi ya kushangilia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo sisi tumeona kwa sasa hivi tuwasapoti hao kwa sababu kuna vitu vingi tuna share falsafa zao, namna mpira wao, lakini vile vile tuna share rangi za vilabu hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini kingine kabisa kilichotutibua ni zile kauli zao za kibaguzi ambazo zitaka kupelekea mgogoro fulani. Tunawapongeza sana TFF kwa kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo kauli zile zimetuchefua, tukaona basi kama ni wao wanaamua kumwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga na limeza lenyewe tunalibitulia mbali.
Sinaga mboga. Tunabutua. Tunabutua.
Idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia uwanjani ni 30,000 na bila shaka Simba ina mashabiki wengi kama ilivyo Yanga. Pengine tayari mmeshakata tiketi nyinyi mashabiki?
Mimi nayo tayari.
Sisi tiketi zipo, yani utaratibu umeshaandaliwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga ambao wanahitaji kuja kwenye hii mechi.
Hiyo. Nazo tayari. Hiyo hapa.
Tuna tiketi nyingi kwa sababu hao wamekuja na mashabiki wao kama 300 hivi, lakini vile vile mimi nina nafasi ya mashabiki 50 wa Yanga watakaoweza kuingia, wameshalipiwa, ili mradi kuhakikisha kwamba Simba anang'oka kwenye hii raundi, na hata kama asipotoka kwenye hii raundi, basi hata inayofuata mziki ni huu, yani tutahakikisha kwamba ni jino kwa jino mpaka Simba
Hiyo mke wangu. Raundi ya pili tunamsubiri. Tutakuwa nao bega kwa bega. Eh.
Hatupoi.
anang'oka. Umeelewa eh? Kwa sababu atakaposhinda yeye atatusumbua sisi, afu unaona kauli zao za kutubagua bagua. Kwa hiyo hii tunasema hii dhambi ya kutubagua ndio itakayowatafuna. Kwa hiyo sisi hatutawaacha salama kwenye hii game, tutahakikisha kwamba tunaenda kutoa support yetu 100%. Simba tunajua udhaifu wao uko wapi na ubora wao uko wapi. Tumeshawaambia hawa wafanyeje ili waweze kushinda. Wahakikishe kwanza wanapiga nje ya box, kwa sababu tunamjua Manula ni transparent shati. Kwa hiyo najua hawa wakiwa wanaagiza kutoka nje wakipiga mawe tayari.
Shapa maagizo tayari.
Maagizo mengi mengine hatuwezi kuyasema, ni siri, lakini nimejaribu kuwagusia hilo moja tu.
Chechia watu je kwa sema ni siri.